Mimi nilikuwa mwanachama wa Chama cha Wananchi CUF miaka 10 iliyopita, na nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji pale Muungano almaarufu Gogoni ndani ya miaka 10 kupitia Chama cha Wananchi CUF. Baada ya Chama cha Wananchi CUF kusambaratika, nikajiunga chama cha Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Niliingia mwaka 2020 pale na niligombea udiwani ya Mungu mengi. Mwisho wa siku mambo yakawa magumu kwangu, lakini mwaka huu, mwaka 2024, nimeingia chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa wananchi, kama nilivyosema MC hapa kwamba nimekuja kusalimia, na katika historia yangu fupi naweza nikasema hivi, mimi nimekuja Chama cha Mapinduzi. Nimekuja Chama cha Mapinduzi kwa sababu mwaka 2020 wakati nagombea udiwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, baada ya kupata matatizo ya mimi kwenda kukaa ndani ya kufungwa jela, lakini wakati huo Chama cha Demokrasia na Maendeleo hicho hicho kilikataa kutambua matokeo ya urais, mabunge na madiwani. Lakini alipokuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani baada ya kufa Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Samia anataka maridhiano. Katika kutaka maridhiano, kama mnakumbuka, Mheshimiwa Mbowe alikuwa na tatizo kubwa la kesi ya uhaini, lakini Mheshimiwa Samia alimsamehe na ile kesi akafanya nini? Akaifutilia mbali. Sisi katika kata yetu ya Ugawaji pale tulikuwa tunatakiwa tupate viti maalum ya udiwani, maana maridhiano maana yake tayari hoja imefanya nini, imekwisha. Lakini mpaka leo ninavyowaambieni pale kwa Ugawaji pale hakuna udiwani, viti maalum pamoja na maridhiano yapo. Maana yake nini ninachozungumza hivyo? Maana yake inazungumza viongozi siku zote wa upinzani hawana hoja ya kutengeneza maendeleo katika nchi hii. Ambayo nina ufahamu wa kutosha sana. Na hata leo hii Mheshimiwa Lissu alipata matatizo makubwa ndani ya nchi hii na akakimbia ndani ya nchi hii. Mheshimiwa Samia alimrudisha Tanzania
kabisa.
Lakini mwangalie Lissu leo anapomtukana yule mama, anapomletea kashfa yule mama, hakika kama Mungu yupo, Lissu atapata matatizo katika nchi hii. Imekuwa fadhila hakuna tangazo ile mama kagawa pikipiki, kawagawa maaskofu fedha, si kufanya nini? Sasa hata kama anapiga kelele nini kinajiri? Kuna mabadiliko gani moja anaongea hivyo? Mheshimiwa Rais Samia anafanya nini? Anachapa kazi. Ule ndio ubabaishaji. Zungumza kitu ambacho wananchi wanataka kuzungumze. Yeye angekuwa rais tena nchi asingetoa pikipiki. Maana kipindi cha Chadema alitoa pikipiki katika karibu Tanzania mzima, kupata pikipiki Chadema, kutoa pikipiki Chadema kipindi kile. Kutoa pikipiki. Sasa leo Lissu amekuwa kama mbogo ambaye amejaliwa, anazungumza vitu ambavyo havina mantiki katika nchi hii. Na mimi niwaambie waheshimiwa wananchi, hakuna chama ambacho kitaleta mabadiliko cha upinzani katika nchi hii, hakuna chama chochote zaidi ya CCM. Na ndio maana kama mnakumbuka kipindi kile cha mwaka 2015 walijaribu kutengeneza muunganisho wa vyama vya upinzani, lakini mwisho wa siku liko wapi? Hakuna kitu. Maana yake hakuna kitu katika upinzani, waheshimiwa wananchi. Hata mimi leo labda niko kwa ndani ya Chadema, hawakuniona umuhimu wangu, lakini nilipotoka kuja CCM leo naona umuhimu wangu ndani ya Chadema. Ni mgombea.
Kitongoji. Lakini kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya mnalika katika mkutano mkubwa. Niko na mheshimiwa mbunge hapa. Nashukuru sana. Kwani mbona tuko wengi? Mbona wako wale? Mbona nimealikwa mimi? Tuko wengi, kwa nini nimealikwa mimi? Niwaambie tu, hakuna maendeleo ndani ya nchi bila CCM. Na sisi au mimi najipanga sana mwaka 2025. Maana tunaanza 2025 tutakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza. Hizi kama parasa parasa tu. Maulidi pale. Wanamshambulia Mheshimiwa Moyo, si Mheshimiwa Moyo, si hapo wanaleta vitu fulani ubaguzi ndani ya nchi hii. Muwe makini sana na wapinzani, sana sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wanaleta chuki, wanaleta uhasama ndani ya nchi hii. Wanataka kuwagawa watu ndani ya nchi hii. Ni hatari sana. Kwa sababu leo Lissu hawezi kuzungumza kwamba Samia anaonga maaskofu. Samia akitoa akichangia kanisa kujengwa kama rais wa nchi za haki. Kuna ubaya gani akitoa Samia kutoa mchango kwenye kanisa ili kanisa lijengwe? Samia ana dhambi gani akitoa fedha milioni 150 akatoa kujengwa msikiti, ana dhambi gani? Mheshimiwa Magufuli alikuwa anatoa fedha za watu kwenda hija, kila kuingia hija anatoa, ananunua vitu, anatoa, analipia vitu 20 au vitu 50 watu wanakwenda hija. Alikuwa anaonga Magufuli? Alikuwa anaonga Magufuli? Kwa hiyo haongi Magufuli kwa sababu nafasi yake ya urais.
Ndio.
Kwa hiyo leo Samia anaposema ananunua goli milioni 5, nafasi yake ya urais anatuma afanye vile.
Kabisa.
Anataka kukuza sekta ya michezo. Leo wapinzani wanazungumza maneno mengi ya ukorofi. Tengenezeni sera. Chadema, tengenezeni sera za kuwashawishi wana CCM hao wapigeni kura. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, wana CCM, sisi CCM tuna tabia moja. Kura za moto tumeshapiga, kesho tunaelekea kwenye uchaguzi. Na kama ulivyosikia hata msemo mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu lazima tuingie kwenye nini? Kwenye box. Tukapige kura. Tofauti zetu tuziondoe. Tofauti zetu tuziondoe. Kesho saa 2 kamili tuwepo kituoni tukapige kura, tuwape wagombea wa CCM kura nyingi za ndio. Ile 2025 Mheshimiwa, tumchague Mheshimiwa Chingwile asipate kazi ngumu sana ya kupupa. Simuone Mheshimiwa Chingwile anataka yukoje Mheshimiwa? Simuone alipopendeza Mheshimiwa Chingwile? Hajapendeza Mheshimiwa Chingwile? Waheshimiwa wananchi, mimi nashukuru sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awazidisheni kila la heri. Mimi niko pamoja na nyinyi. Nawatakieni uchaguzi mwema. Kesho mapema mjitokeze kwenye vituo vya kupiga kura, mpige kura za ndio wananchi wagombea wote wa CCM. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Domo, domo, watachezana nani domo, domo. Domo Chadema, watachezana nani domo, domo. Gharama zetu, gharama zetu.